Maisha ya Yakobo yabadilishwa Penueli. Maisha ya Yakobo yabadilishwa Penueli. Huo ndio ujumbe ambao ninaenda kwa ajili ya kufundisha, na ndiyo Mungu alinipa ujumbe huo, kwamba siku ya leo niweze kufundisha watu wake. Siku ya leo Bwana anataka awasikizishe watu wake habari ya siri ya Yakobo ambaye alikutana na Mungu Penueli. Na badiliko la mtu binafsi kama lilivyokuwa badiliko la Yakobo. Badiliko la Yakobo halikupatikana kwa Laban, bali badiliko la Yakobo lilipatikana Penuel. Kwa hiyo ninapozungumza habari ya Penuel, ni jina ambalo Yakobo alilipa maana kubwa, kwamba mahali hapa ndio mahali ambapo nilikutana na Mungu. Yakobo aliishi kwa baba yake, akakuwa akawa kijana, na hata ule ubarikiwa wa kwanza alifanya hila akaweza kuuchukua kwa kubarikiwa na mzee Isaka. Akaondoka kwa sababu ya vitisho vya ndugu yake Esau, akakimbilia kwa mjomba wake ambaye anaitwa Laban. Laban hakuwa ni mcha Mungu, bali alikuwa ni mtu ambaye anayeabudu miungu. Yakobo hakuona amani ya kutosha akiwa kwa Laban, lakini ilikuwa ni maisha afadhali aliyoyapata kupita kwa Laban kwa sababu ya kusitiriwa. Na hata Esau mwenyewe hakujua kwamba ndugu yake amekimbilia kwa Laban. Lakini Esau alipoendelea kukaa na kumtunza baba yake, akasema kwamba huyu nitamuua baba yangu atakapokuwa amepumzika. Kwa hiyo kisasi kile na mateto yale ya Esau yalisababisha Yakobo akaweza kukimbia. Kwa hiyo tunapojifunza habari ya Yakobo, tunajua ya kwamba Yakobo amebarikiwa, lakini kwenye eneo la kukutana na Mungu, Yakobo akiwa kwa baba yake hajakutana na Mungu, lakini alisikia ile harufu ya Mungu kwa sababu baba yake alikuwa na Mungu. Lakini pia hata yeye mwenyewe alikuwa anamjua Mungu kwa sehemu, sio kwa kiasi kile ambacho alikuwa anatakiwa Mungu akae ndani yake. Na ndipo ambapo hofu ilipomwingia, alikimbia kwa Laban, na ilimgharimu kwamba aweze kutumika miaka 14 kwa ajili ya kuweza kupata mke anayempenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapata mke anayempenda, akapata na watoto, akapata na wajakazi. Lakini Penueli yake ilikuwa iko mbele. Haleluya. Penueli ya Yakobo ilikuwa iko mbele, ilikuwa haiko kwa Laban, ilikuwa haiko porini, ilikuwa haiko wakati ule ambapo anapika chakula kizuri kitamu cha dengu ili aweze kumpa ndugu yake Esau. Bado hakukutana na Penuel, lakini Penuel ya Yakobo ilikuwa ni mbele baada ya kutoka kwa Laban. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Penuel ni mahali pa kukutana na Mungu. Kwa sababu gani Yakobo alipaita mahali pale alipokutana na Mungu? Pale aliposhindana na Mungu, na Bwana akamwambia kwamba umeshindana na wewe umeshinda. Akasema kwamba hii sehemu kuanzia leo itaitwa Penuel. Kwa nini? Badiliko la Yakobo la kiroho na ujasiri uliochipukiza kwa Yakobo ulikuwa ni wa tofauti, kwa sababu kuanzia pale alipokutana na Bwana hakuweza kumwogopa Esau. Alitembea katika hali ya ujasiri, alipanga makundi makundi, na hata wakati ana watu 400 Esau anakuja kwa ajili ya kumkabili Yakobo, wanakutana, lakini Yakobo alikuwa tayari amekutana na Mungu wa Penuel. Alipokuwa amekutana na Mungu wa Penuel, Na hofu, bali upendo wa Mungu uliweza kumwangalia Esau kama ndugu, kama rafiki, kama bwana mkubwa kwa ajili ya kutaka msamaha, na ndipo ambapo Mungu aliingilia kati kwa ajili ya kuweza kumpa Yakobo kibali. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa na maisha mbalimbali na ukawa kwenye makanisa mbalimbali, na hata unaweza ukawa mahali hapa ukawa unaendelea kumwabudu Mungu, lakini bado Penuel yako hujawahi kukutana nayo. Hata kama kuna mambo ambayo yanaweza kutokea, hata kama kuna baraka ambazo za kimwili zinaweza zikatokea, lakini bado Penuel yako hujawahi kukutana nayo. Ni Penuel ni nini? Ni mahali ambapo unakutana na Mungu uso kwa uso, unaongea na Mungu uso kwa uso, unajiona ya kwamba wewe ni mchafu hufai, unajiona ya kwamba wewe ni mwenye dhambi hufai, unaiona kwamba ni miguu ambayo imekimbia kusema uongo na inakimbilia uongo. Na hapo ndipo ambapo Yakobo alipokutana na Bwana Penuel, Yakobo alibadilishwa na akawa mtu mwingine. Na kuanzia pale histori ya Yakobo kwa ajili ya kusonga mbele ilikuwa ni ya tofauti, kwa sababu Yakobo alikamilishwa Penuel. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tatizo sio tu kuabudu, sio kuimba, sio kusifu, sio kufanya chochote kile ambacho unachokijua, lakini je, umekutana na Mungu? Umekutana na Mungu? Unaweza ukawa kanisani muda mrefu lakini hujakutana na Mungu. Unaweza ukafundisha ukahubiri lakini hujakutana na Mungu. Unaweza Mungu akakubariki vitu vingi na vikubwa lakini hujakutana na Mungu. Unaweza ukakaa na familia yako ikawa ni ya kiroho sana lakini wewe binafsi hujawahi kukutana na Mungu. Ni lazima useme, Bwana, ninaomba Penuel yangu. Kama ulikutana na Yakobo, Yakobo akabadilika, Yakobo akawa kilema, Yakobo akachechemea kwa sababu ya mguu wake. Alivyokutana na Mungu, kile kitu kilikuwa kinampa kasi kuona ya kwamba amebarikiwa, ameinuliwa. Alipotenguliwa sehemu ya mguu, na hapo ndipo alipomwona Mungu, na hapo ndipo alienda akiwa anachechemea ya kwamba hana uwezo wa kufanya vile anavyotaka, lakini anachechemea katika hali ya unyenyekevu kwa sababu amekutana na Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Penuel ni mahali ambapo Yakobo alikutana na Mungu uso kwa uso. Nafsi ya Yakobo ilikutana na Mungu uso kwa uso. Roho ya Yakobo ilikutana na Mungu moja kwa moja. Ikabaki alama ya sehemu kwa ajili ya Yakobo kupaita mahali pale kwamba hii sehemu sasa ni Penuel. Haleluya. Kwa hiyo ndugu mpendwa, kuna wakati ambapo maisha yako umefikia mahali pa kuona ya kwamba umefika ukingoni. Wakati mwingine unaimba, wakati mwingine unasifu, wakati mwingine unafundisha, wakati mwingine unakutana na wapendwa, lakini bado hujaweza kuona mlango uliofunguliwa mbele yako. Ni kwa sababu gani? Maisha yako unayoyaishi bado hujawahi kukutana na Mungu. Unaishi maisha kama ya maigizo. Nataka nikwambie, ukiishi maisha kama ya maigizo, kama Mkristo wa kawaida, bado hutakutana na Mungu. Hutaweza kusema ya kwamba nilishakutana na Mungu. Lakini mtu anayekutana na Mungu, badiliko lake lazima liwe halisia. Uongo utaondoka, kila kitu ambacho kinachokizinga hakitakuwepo katika maisha yako kwa sababu umekutana na Mungu. Haleluya. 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 Bwana apewe sifa. Yakobo kabla hajafika mahali ambapo aliweza kupaita mahali pale Penueli, alifika mwisho. Akili yake ilifika mwisho, ufahamu wake ulifika mwisho. Hakuwa mbabe, aliona kwamba mimi ninaenda kuisha, maana wakati wangu wa kutoka kwa Labani umeshakwisha. Sasa ninaenda wapi? Ninaenda huko, nikikutana na Esau ataniua, nikikutana naye ataniua. Na hakuna mtu yeyote kipindi hicho ambaye Yakobo angekuwa tegemeo lake. Yeye peke yake alikuwa anamtegemea Mungu. Lakini kwa nini alikuwa anamtegemea Mungu? Alikuwa anamtegemea Mungu kwa kiasi cha kupapasa, sio kiasi cha kina katika moyo wake. Kuna watu ambao wanamwabudu Mungu kiasi cha kupapasa. Anapoenda anakata tamaa, anapoenda anatiwa moyo, anapoendelea mbele anakata tamaa. Bado huyu mtu anaabudu na anamtafuta Mungu kwa kupapasa papasa. Ndiyo maana mambo yako hayabadiliki, maisha yako ya kiroho hayabadiliki, maisha yako ya kumcha Bwana bado hayajakaa vizuri. Ni kwa sababu bado wewe ni wa kubadilika badilika, kwa sababu hujafika kwenye Penuel. Mtafute Mungu katika Roho Mtakatifu ili Mungu akuzamishe kiasi cha kumuona Mungu, ili uone ngazi kutoka mbinguni na hata mpaka pale ulipo. Alafu hapo ndipo utakaposema ya kwamba wokovu Una Bwana aliye juu kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Ndio maana Mwanzo 27 mstari wa 41. Mwanzo 27 mstari wa 41 utaona hapo. Tuanze Mwanzo 22. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, ni Mwanzo 27. Mwanzo 27 mstari ule wa 41. Mstari wa 41 tunaona jinsi ambavyo Esau anafanya kitu. Anasema Esau akamchukua Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombariki. Akamchukia. Ya Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombariki. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Esau. Ndio hicho ambacho nilikuwa nakizungumza kwamba Esau alikuwa ameahidi kwa ajili ya kumuua Yakobo. Kwa hiyo chuki ya Esau ilikuwa kwa Yakobo. Ni kwa sababu gani? Amechukua sehemu ya mzaliwa wa kwanza ambayo hiyo ilikuwa sio sehemu yake, bali ilikuwa ni sehemu ya Esau. Lakini Esau wakati ana njaa alimsahau Mungu. Wakati ana shida alisahau ya kwamba anachotaka kukifanya mahali pale kwa ajili ya chakula cha siku moja anaweza akapoteza sehemu yake ya uzaliwa wa kwanza. Na ndipo ambapo alipokuwa ametoka porini, alikuwa ametoka kuwinda, akaja akawa na njaa sana, kwa sababu Yakobo alikuwa anakaa na mama. Kwa hiyo Yakobo alikuwa amezoea yale mapishi mazuri, akawa ameona kile chakula ambacho Yakobo amekipika, akamwambia Yakobo, bwana nichote kidogo ndugu yangu, bwana mimi nile. Yakobo kwa sababu anajua kwamba bwana hili jamaa hili ndiyo la kwanza kuzaliwa, kwa hiyo hiyo baraka ni kubwa sana. Maandiko yanasema kwamba Yakobo akamwambia kwamba hii bwana, hii ni bajeti yangu, hii sio bajeti yako. Lakini ukitaka mimi niweze kushinda na njaa kama wewe, pamoja kwamba nimepika, nikubalie unipe sehemu yako ya uzaliwa wa kwanza. Jamaa likaangalia likasema kwamba sasa kama mimi nitakaa hapa alafu nife, yani fanya nini? Lakini kufa hangekufa isipokuwa ni njaa. Wako watu ambao wanauza wokovu kwa sababu ya njaa. Wako watu ambao wanasema uongo kwa sababu ya njaa. Wako watu ambao wanafunga na wanafungua kwa sababu ya njaa. Na hapo ndipo ambapo hawawezi kufika Penuel. Wako watu ambao wanapoangalia katika macho yao ya damu na nyama wana tamaa. Wako watu wanaenda vizuri, lakini wakati mwingine kwa sababu ya tamaa wanamaliza vibaya. Na hawa watu wanalia kwa machozi, wanataka wafike Penuel. Penuel huwezi kufika kama njaa unaiangalia na unaitanguliza mbele. Ni muhimu kama Mkristo ambaye umeokoka. Ndio maana inasema kwamba tunda la Roho kuna uvumilivu. Vumilia shida zako ili ufike Penueli. Haleluya. Vumilia njaa ya sasa ili ufike Penueli. Vumilia shida za sasa ili ufike Penueli. Endelea kumwangalia Mungu kwa viwango vikubwa. Natamani kukutana na Mungu kwa sababu Penueli yako ipo na hata chukua mtu mwingine, ni ya kwako. Lakini ukifanya mchezo hutakutana na Mungu kwa sababu Mungu hadhihakiwi wala yeye si wa majaribu au kujaribiwa. Ni wa wazi. Mtafute Mungu kwa bidii. Haleluya. Kuwa kanisani sio kuwa Penueli. Unaweza ukawa kanisani lakini sio Penueli. Lakini mtafute Mungu katika ulimwengu wa roho. Unapomtafuta Mungu katika ulimwengu wa roho kwa machozi na kwa bidii, Penueli yako Bwana anaiandaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Esau akalivyoangalia hivi akasema kwamba kwa nini mimi nife? Akamwambia Yakobo, Bwana wewe nipe. Nipe tu mimi hichi chakula nile. Alafu amesahau, anataka amuue ndugu yake, lakini yeye mwenyewe alishafanya uzembe. Kuna vitu vingine ambavyo tunaifanya alafu tunaendelea mbele tunasahau kule tulikofanya. Lakini kwambia kwamba unaweza ukasahau, lakini malaika aliyeandika hilo kosa hawasahau. Na rekodi yako ambayo umeiweka huwa hasahau. Lakini unapokumbuka dhambi yako ambayo unahisi kwamba hiyo ndio inayokurudisha nyuma, dawa ya dhambi ni kuitubia. Sio kuishi maisha tu ya kawaida, kwa sababu Penueli Wanafika watu ambao waliomaanisha. Haleluya. Unapofika Penuel, hofu lazima iondoke. Yakobo alipokuwa amefika Penuel, hali yake ilikuwa ni badiliko kamili ambalo alimuona Mungu na akawa na ujasiri wa kutosha kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya. Pamoja kwamba alishiwa nguvu, pamoja kwamba alishiwa kabisa hata mbinu za kumwendea Esau na hakuwa na mtu yoyote ambao hakumsaidia, lakini aliona kwamba Mungu ndio kimbilio lake. Na alipomkimbilia Mungu, Mungu hakumwacha. Mungu aliweza kumkaribia. Mungu aliweza kumwandalia muda ili aweze kukaa na Yakobo na aweze kusema na Yakobo. Maandiko yanasema kwamba usiku kucha Yakobo akashindana na Bwana, akashindana na ule malaika. Lakini hata jua wakati imepambazuka, yani panataka kupambazuka, jamaa bado ameng'ang'ania, hakuna cha usingizi wala hakuna cha nini. Yule malaika akamwambia kwamba hebu niachie mimi niondoke zangu. Yakobo akasema kwamba mimi sikuachii mpaka unibariki. Haleluya. Sikuachii mpaka ufanyeje? Unibariki. Na alivyoona bado anaendelea kukazana, akamwambia kwamba wewe hutaitwa Yakobo bali utaitwa nani? Israeli. Kwa sababu Israeli itakuwa ni taifa ambalo Mungu atalitunza, Mungu atalipigania, Mungu ameahidi hata wakati wa mwisho kuwa ni malimbuko ya Bwana. Ndio maana jina la Israeli lilitokana na Penuel ya Yakobo. Haleluya. Penuel ya Yakobo ilizaa jina la Israeli ambao ni nchi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika bendera ya Israeli unapoitazama kuna sehemu ambayo kuna nyota. Ile nyota inamwakilisha Yakobo. Na inamwakilishaje Yakobo? Inamwakilisha Yakobo alipokutana na Mungu Penuel, kwamba nyota ya Yakobo imesababisha Israeli ikawa nyota ya ulimwengu. Haleluya. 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 Sihubiri mambo ya nyota, lakini nakuambia habari ya bendera. Kwamba ile bendera, muulize Myahudi yoyote, anakuambia ile nyota kwenye bendera yao inamwakilisha nani? Kwa sababu Yakobo ni baba wa watoto 12 na bila Yakobo hakuna Israeli. Ndio maana wameweka alama ya Yakobo. Haleluya. Kwa hiyo alipokutana na Mungu pale Penuel, ulikuwa ni wakati muhimu wa maisha yake. Aliweza kubadilika, aliweza kumwona Mungu kwamba ndiyo sehemu ambayo pekee yeye amepata baraka hizo na amekamilishwa Yakobo pale Penuel. Penueli ni sehemu nzuri na ni sehemu ya Mkristo aliyemaanisha kukutana na Mungu. Maisha yako kama hujamaanisha kukutana na Mungu, bado hujaiona Penueli yako, utakuwa ni Mkristo wa kawaida. Leo furaha, kesho kilio. Leo uchungu, kesho majonzi. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu bado hujafika kwenye Penueli yako. Maisha yako yakibadilika, utaunganika na Bwana kwa utukufu wake. Haleluya. Na ili kuunganika na Bwana katika utukufu wake, ili uwe mmoja, anasema kwamba aingie kwangu na mimi niingie kwake, ni kwamba huyu mtu tayari ameshaiona na ameshaipata Penuel. Penueli yako ni ipi, ndugu yangu? Mwaka huu wa 2024 ni muhimu uache mzaha na ni muhimu uweze kumtafuta Mungu wa kweli. Nataka nikwambie, kama unataka utajiri, heshima na utajiri vina Mungu aliye juu. Na kama Mungu ambaye aliye juu ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri, ni lazima uitafute Penueli yako. Maana kwenye Penueli yako ndipo ambapo vitu vitakaa. Yakobo alikuja na ng'ombe, Yakobo alikuja na kondoo, Yakobo alikuja na mbuzi. Anapokuwa ameenda, lakini kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna hofu, ndani yake kulikuwa kuna mashaka, ndani yake kulikuwa kuna tabu, ndani yake kulikuwa kuna hofu ambayo sio ya kawaida, ndipo ambapo vitu vya Yakobo angekuwa amepita na angekuwa hana haja ya Penueli, huko vitu vingesambaratika. Kupata kitu so shida, lakini kudumu hicho kitu ndio inamaanisha. Yakobo akasema kwamba pamoja ya kwamba nitakuwa huyu mtu anaweza akaniua, hivi vitu vitakuwa vya nani? Huyu mke atakuwa wa nani? Hawa watumwa watakuwa wa nani? Hawa wajakazi watakuwa wa nani? Mbuzi hizi zitakuwa za nani? Kondoo hawa watakuwa na nani? Akasema kwamba pamoja kwamba niko kwenye safari, naelekea kwenye nchi ya ahadi ya Kanaan, ninaenda huko, lakini mimi nikikutana na Yakobo Nikikutana na Esau ni kama mdudu